Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu unayetufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Mbeya Arch Talent, karibu tena katika kipindi hiki kinachohusu tafakari mbalimbali juu ya sifa za Mama Bikira Maria. Upo nami Frater Emilian Samson Mahinya kutoka parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Ndaga iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nikukaribishe tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Roho Mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia. Tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Hivi leo, ndugu mpendwa msikilizaji, kama sehemu ya mwendelezo wa tafakari yetu, tutaona juu ya sifa hii ya Mama Bikira Maria, Bikira Maria nyota ya asubuhi. Ndugu mpendwa msikilizaji, nianze moja kwa moja kwa kutoa maelezo na ufafanuzi wa sifa hii ya mama yetu Bikira Maria. Tunapoangalia angani muda mfupi baada ya kuzama jua au nyakati za alfajiri kabla ya jua kuchomoza, kuna nyota moja huwa inajitokeza ikiwa na mng'ao mkali kuliko nyota nyingine. Kadiri ya wataalamu wa masuala ya anga, basi wanaielezea na kuifafanua nyota hiyo kuwa ni sayari ijulikanayo kama Zuhura. Hii ni kadiri ya wataalamu, na kuita nyota hiyo ni kosa. Wao wanashauri tusiite nyota, badala yake iitwe sayari. Kwa kweli, hebu nasi leo tutumie kuita sayari, si nyota. Hii ni sayari ambayo ipo karibu zaidi na dunia. Sayari hii huchomoza alfajiri sana, wastani wa masaa 3 kabla ya kuchomoza kwa jua, na jioni pia huzama masaa 3 baada ya jua kuzama. Sayari hii kwa walio wengi huitwa nyota ya asubuhi. Pengine ni kutokana na mng'ao wake wa kipekee hata imesukuma na kupelekea kwa jina hili nyota ya asubuhi. Nyota hii imekuwa kama mjumbe muhimu sana kwa wasafiri wengi wa jadi ambao kwa kweli hawafungamani na ustaarabu wa majira ya saa. Mtu anayepanga kusafiri huanzia au huanza safari yake aionapo nyota hii katika nyakati na mazingira fulani. Mtu mwingine huanza safari yake baada ya jogoo kuwika. Ni mfatano huu wa mfanano huu wa watu ambao ustaarabu wao hauzingatii majira ya masaa. Lakini si mara zote pengine jogoo hutenda katika usahihi kama mjumbe wa wasafiri. Kumbe nyota inabaki kuwa ni mjumbe sahihi kwa yule anayesafiri. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwa mtu aliye katika usiku wa kiza, usiku usio na matumaini ya usalama kwa uhai wake, nyota hiyo inapoanza kuonekana inaonyesha kuwa mawio ya jua yanakaribia, na hivyo hofu ya usiku usiokuwa na usalama inatoweka. Nyota inakuwa ni mjumbe wa matumaini mapya, matumaini ya kuendelea na utekelezaji wa mipango ya siku mpya, matumaini ya kufikia lengo fulani katika siku hiyo mpya, na zaidi sana matumaini juu ya usalama wa uhai wa mtu husika. Hakika ni nyota inayoleta moyo na nguvu mpya. Ndugu mpendwa msikilizaji, mama yetu Bikira Maria huitwa nyota ya asubuhi. Maria akiwa kati ya jamii ya binadamu inayotawaliwa na giza la dhambi, anakuwa ni mwenye mng'ao mkali wa mwanga wa utakatifu. Mng'ao huu wa utukufu wa pekee kabisa ambao kwao Maria amepambwa tangu nukta ya kutungwa kwake mimba. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 492. Maana mama yetu huyu Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili na alijitahidi akaishi bila doa, bila mawaa, bila kosa, bila uovu, bila ubaya, bila dosari.
Kwa maisha yake akiwa kama mfano wa utakatifu, sisi tunatiwa shime kuondoa dosari katika maisha yetu, na hakika tunajazwa matumaini ya kufika kule aliko yeye. Kwa kweli Bikira Maria ni matumaini yetu. Kama vile nyota ya asubuhi inavyotoa habari kuwa mawio ya jua yanakaribia na hofu za usiku karibu zinafika ukomo wake, vivyo hivyo Bikira Maria, uwepo wake ulimwenguni ulitoa habari kuwa giza la dhambi karibu linaenda kutokomezwa. Tena ikielezwa wazi na kufunuliwa ya kwamba maana yake ndio ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, jua la haki yu karibu aja. Kama utimilifu wa utabiri wa Nabii Malaki ulivyotimilika na jinsi unavyoelezeka, basi jambo hili lafafanuliwa hapo. Rejea kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya 2. Hatima ya maisha ya Bikira Maria, yaani kupalizwa kwake mbinguni mwili na roho, kunatufungulia matumaini makubwa zaidi. Kuwepo kwake mbinguni ni sababu ya furaha na matumaini yetu, kwani tunahakikishiwa kuwa kumbe inawezekana kuishi maisha adilifu na kisha kutuzwa katika ulimwengu ujao. Ndugu mpendwa mtazamaji wetu, maisha ni kama safari katika bahari ya historia, daima yenye giza na misukosuko. Ndiyo safari hiyo. Katika safari hiyo tunazitafuta nyota ambazo zinaonyesha njia. Nyota za kweli katika maisha yetu ni watu wale ambao wameishi vizuri hapa duniani. Hao ni mwanga wa matumaini. Lakini Yesu Kristo ndiye mwana halisi. Ili kumfikia yeye tunahitaji nuru zilizo karibu zaidi naye. Wapendwa sana wana wa Mungu, watu wanaoangaza pamoja naye, na hivyo tunawapata katika kuongozana nao kwenye safari yetu. Je, ni nani zaidi ya Maria ambaye angekuwa nyota ya matumaini kwa ajili yetu? Rejea kitabu kiitwacho Kwa Nini Bikira Maria Anasifiwa Namna Hii, kilichoandikwa naye Padre Peter Choga. Ndugu mpendwa msikilizaji, mamajusi waliona nyota iliyotoka mng'ao wa kipekee wakaifuata. Nyota ilipotoweka machoni pao walishikwa na fadhaa. Hakika wakaanza kuomba, tena kuomba msaada kutoka kwa binadamu wasioweza kuwapatia ufumbuzi wa shida yao. Wanapoendelea na safari ile walioianza katika kuifuata nyota, wakaiona nyota imesimama mahali pale alipokuwapo mtoto Yesu, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 9. Matumaini ya kumwona mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa yaliongezeka, na hivi walifurahi furaha kubwa mno. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 10. Hakika nyota iliamsha matumaini yao na kuwaongezea furaha. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu unaotufuatilia kupitia ukurasa wetu wa MbeyaArch Talent, mamajusi walipogonga mlango kwa hofu, bila shaka Maria ndiye aliyewafungulia mlango, na hivyo wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Maria mamaye. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 11. Matumaini yao yamewafikisha kwenye uhalisia wa mambo. Wapo pamoja na mtoto Yesu aliyekuwa wakimtafuta, wakaanguka na kumsujudu. Injili ya Mathayo sura ya 2 aya 11. Kumbe wenye hekima wanapomtafuta Yesu humuona pamoja na Mariamu mama yake. Ndugu pendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, katika sehemu ya hitimisho, kukingiwa kwake Bikira Maria dhambi ya asili na kumzaa mkombozi wa ulimwengu kulifungulia dunia matumaini na muono mpya juu ya maisha ya mwanadamu. Sisi leo katika maisha yetu, katika utendaji wa kazi zetu za kila siku, je, Tumekuwa chanzo cha matumaini mapya kwa wale wanaotuzunguka. Katika ukavu wa safari ya wito wetu, Maria anakuwa chanzo cha matumaini yetu, ili mradi tunamgeukia yeye na kumtazama kama nyota ya asubuhi yenye kutoa matumaini mapya, nyota yenye mng'aro wa pekee. Tunapotafakari mafumbo ya ukombozi wetu katika nafasi ya Bikira Maria, nyota ya asubuhi, tutiwe moyo na nguvu mpya ya kuendelea kuupokea mpango wa Mungu katika maisha yetu kama yeye alivyosema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 38. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu unayetufuatilia kupitia ukurasa wetu huu wa Mbeya Arch Talent, mpaka hapo nimefika tamati juu ya tafakari ya sifa za mama yetu Bikira Maria. Ulikuwa nami Frater Emilian Samson Mahinya kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Ndaga iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Karibu tutamatishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu. Utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mbarikiwa. Amina.